Ah, bosi wangu. Kulikoni bosi wangu usiku huu hapa afu sijakuzoea hivi? Shida nini bosi wangu? Labda tuna changamoto nikusaidie au uko na mawazo tushare.
Yaani mimi naweza kushare mawazo na wewe?
Inawezekana tu madam, kwani mimi na nini?
Alafu kwanza, hivi mbona unapenda kuja mchafu mchafu hapo? Una matatizo gani? Yaani wewe muonekano wako na hii nyumba vinaendana?
Sasa madam, nakufikia mbona siko?
Unajua, sikiliza, sipendi. Yaani huo muonekano wako mimi siupendi kabisa. Unajua, utakuja kuniaibisha kwa wageni wangu.
Mbona kwako mimi siyasemi? Kwani mimi yako siyafahamu? Na yajua tena yako hapa. Sema nakutunzia siri. Siku ukinichokoza zaidi nitatoa kila kitu. Mwanamke gani malaya wewe?
Hivi una akili sawa kweli wewe? Unajua unaongea na nani?
Lazima nikwambie.
Sasa sikia. Kwanza leo sitaki kuona hapa. Sitaki kukuona hapa. Naomba utoke.
Ah, kwa yamekuuma eh?
Naomba utoke. Hivi unaelewa?
Yamekuuma. Ukweli unauma.
Naomba utoke kwangu. Toka kwangu.
Moja kidogo. Samahani. Mambo. Fresh mzima.
Mimi mzima sijui wewe.
Mimi niko poa, habari za nyumbani?
Ni nzuri.
Eti mama hajambo?
Kuna mizunguko mingi. Siniambie shida yako ile nitia.
Nilikuwa tunakuuliza, sisi nyumbani hatujambo kabisa wote.
Yote nitia. Kuna mizunguko mingi.
Ah, unajua nini Jody? Mimi bana, ila afadhali tu nimekuona maana kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Hivi wewe unajitambua wewe?
Eh.
Una akili vizuri wewe?
Eh.
Upo sawa? Akili yako ipo sawa? Mara achize.
Hamna hata. Sio kwamba eti chizi. Unajua nini Judy? Mama jana amefika nyumbani hapa.
We koma.
Nilikula nika.
Siku zingine ukiwa unaniona napita pita hapa barabarani, usio unaniita kama una issue za kuniambia, sawa?
Ah, jamani Judy.
Mimi sio mpuzi kama wapuzi ambao uliowazoea wewe, si ndio?
Usinifanyie hivyo jamani, nakwambia ukweli kabisa.
Wewe iwe mwanzo na mwisho.
Hivi jana mvua ilinyesha kwenu huko, maana nyumbani huko kwetu.
Tafuta type zako. Kwanza huna haja ya kuongea na mimi, kama najidhalilisha tu, unazidi kunipotezea muda.
Kijana. Kijana vipi? Mbona kama vile hauko katika raha eh? Una kitu gani? Eh? Sema kijana ufunguke.
Mzee bujali mambo yako basi.
Shida ni vijana. Yaani mnashindwa kutamka. Mtu mwambie anacho, yani kama mwani sisi enzi zetu, mimi nimekuona kabisa. Sisi enzi zetu kama nyinyi, binti kama huyu ulikuwa unamshika hata banduki, unamkamata kweli kweli, unamueleza anaelewa. Sasa hii vijana sasa hivi mwanamke yani unakata kona mara huku mara huku mara huku, yani hueleweki, unaanza kula majani kama mbuzi, ndugu yangu.
Kula majani kama mbuzi ndugu yangu, umekuwa mbuzi. Mimi nimekuona. Nimekuona. Yaani binti natakiwa yeye ndio aanze kuchora, eh? Wana achore. Sasa wewe ndio unaanza kula majani, mtoto wa kiume kweli wewe? Hao watoto wa kiume sasa hivi umekwisha habari yenu kabisa. Yaani angekuwa ni mimi kama huyu, yana singebanduka na mkamata na mvuta na msogeza. Hawa yaani kwa kweli vijana sasa yaani wana rosi. Kama ni rosi. Wana rosi kweli. Yaani kitoto kizuri kimeumbika mashavu Acha mzee. Kwa kweli tumepata rosi. Yaani kama mimi. Nenda kwenda.
Edison.
Natoka kazini.
Ah, yeye mwanangu. Vipi hapa lakini?
Tupo bwana, karibu. Kwa nimepumzika kidogo eh.
Umetulia. Umeshakula huko ndani?
Wapi sasa ndugu yangu? Cha kupika chenyewe hakipo.
Unajua Edison, mimi nakuonea huruma sana. Na haya maisha sijui tutaendelea kuishi hivi mpaka lini. Hata ninapokuwa huko kwenye harakati, napiga harakati zangu hivi za kutengeneza mitaro, ujenzi, lakini bado naona kipato hakikizi mahitaji ndugu yangu. Mshikaji wangu, haya maisha tutaendelea kuishi hivi mpaka lini?
Ndugu yangu.
Edison,
Sikiliza.
mimi nilikuwa kazini kule, yani hata kazi hazipandi, yani yote nakufikiria wewe tu. Hebu jaribu kwenda kwa blaza yako kamwombe msamaha.
Yangu. Hata mimi mwenyewe maisha mtaani nimeyachoka. Tamani sana niwe na kakaangu, niwe pale nyumbani, lakini nawaza naenda kuanzaje.
Stan. Yani msamaha ni neno dogo sana, sawa, lakini lina maana kubwa. Binadamu huwa tunateleza na kila binadamu ana mapungufu yake. Huenda blaza yako aliteleza kinamna fulani sana, ndio maana akachukua maamuzi ya kukufukuza wewe.
Kweli eh?
Lakini isiwe source, isiwe chanzo cha wewe kutoka kule na kumchukia jumla kuja kuishi haya maisha hivi. Kubaliana tu na yeye blaza yako, sawa, kwa sababu wewe unatengeneza maisha yako.
Sawa rafiki yangu. Najaribu.
Majaribu ni kipimo muhimu.
Mimi mwenyewe kwa kweli maisha da. Maisha ya mtaani kwa kweli yamenipiga sana. Sina namna. Mimi nitaenda kuomba msamaha.
Fanya hivyo ndugu yangu. Yaani utakuwa umefanya kitu cha msingi sana, nakuomba sana, nakuomba.
Sina namna kabisa.
Mimi ni ndugu yako sana, ila nakuomba, yaani ni ndugu zaidi ya marafiki tulivyokuwa. Nenda kwa blaza yako.
Sawa.
Ipo siku utanishukuru.
Mimi nitaenda.
Poa ndugu yangu, ndio hivyo tu.
Oi.
Shwari.
Kama
Fresh.
umetulia.
Nilikuwa nakusubiria.
Bwana, yeye simu yako niliona.
Ah.
Nilifuatilia simu.
Uliona bwana.
Ah, niliona.
Sasa iko hivi sawa. Na nilikuwa naomba unisaidie nipeleke kule kwa mtaalamu wako kule.
Sawa.
Wewe si unapajua kwenye ile issue yangu asi mwanangu ile ya kuhusu mambo ya mishangazi.
Sana nipajua. Ah.
Unajua mwanangu, mama makubwa yana hela. Alafu mimi nahitaji kulelewa mwanangu.
Sawa.
Mimi sitaki mwanangu kuwa anamiliki mademu tena aanze kutoa hela, mimi hamna.
Ah, hata muonekano wako unajulikana, muonekano wako yani unaendana yani.
Nataka mamishangazi. Eti nataka mamishangazi yenye pesa mazuri.
Ah, wewe
Kuhusu magari tu ile kawaida kwangu. Si unaelewa?
au sio?
Mimi nataka kulelewa mwanangu. Sasa nifanye kazi gani mimi?
Ah,
Kwa hiyo hela tutakuwa tunapata, nakupa tu naye mwanangu 200 unatumia, si unaelewa? Mambo ya sigara tena. Wewe kwenye sigara wewe.
Ila na wewe. Sigara wewe wapi na wapi sasa?
Kwenye sigara mwanangu, mimi nitakuwa nakupa tu mwanangu vihela vya sigara uhakika. Kwa hiyo sina muda sasa hivi twende kwa mtaalamu.
Mimi muda upo.
Eti.
Ya, hata sasa hivi tunaweza kuondoka.
Basi poa, twende mwanangu nipeleke. Mbona mtaalamu mwenyewe hayupo?
Wewe tulia, mganga yupo.
Msiogope. Ah, hapa ndio kwa mganga Magoye. Msiogope vijana. Ulimbwate, ulimbwate, ulimbwate. Mnaweza mkakaa. Jalu. Jalu. Vijana, nimeshaelewa shida yenu kabla hamjafika kwa mganga Magoye. Mnahitaji mashangazi yenye makalio,
Ndio mtaalamu.
yenye pesa.
Yaani cha kuongezea mtaalamu ni hivyo tu, yani mamshangazi yenye pesa, yenye makalio. Maana nahangaika sana, wananikataa sana.
Ndio, ndio.
Nilikuwa naomba tu unisaidie kwa hilo mtaalamu wangu.
Nimeelewa.
Ndio.
Omlambo. Shalu. Ah, kijana, shika hiki kitambaa.
Naam.
Mtanyoa nywele zenu, mtazifunga kwenye kitambaa. Usiku wa saa 8 mtaenda makaburini kukichimbia. Hizo nywele mtazifunga kwenye hicho kitambaa.
Sasa
Shalu, Omlambo, Wakulu.
Mtaalamu, samahani, nilikuwa naomba unibadilishie sharti. Maana sharti ni gumu sana mtaalamu wangu. Siwezi kwenda makaburini usiku.
Ah, kijana, mizimu hainiruhusu kubadilisha sharti.
Sharti tusaidie tu.
Haiwezekani. Hey! Haiwezekani kijana. Ondokeni na msigeuke nyuma. Shalu, Omlambo, Okulu.
Kaka, mimi siwezi. Siwezi mwanangu. Yale masharti ya mganga wako yamenishinda.
Wewe fanya hivyo mdogo wangu, nakuomba.
Siwezi, yani siwezi. Yaani saa 8 niende makaburini, hamna kabisa, siwezi.
Mdogo wangu fanya hivyo.
Kwanza yule sio mganga yule. Ana masharti gani hayo? Halafu alichokosea kuniambia mimi ninyoe hizi nywele. Wakati kuna msichana ananipenda, anasema mimi napenda nywele zako za Kichina hali. Leo nikazinyoe, hamna, siwezi.
Nikwambie mdogo wangu, fanya hivyo.
Oh, mimi siwezi.
Fanya hivyo nakuomba.
Siwezi. Wewe nasikia.
Nakuomba fanya hivyo.
Wewe nimekataa.
Fanya hivyo.
Nimekataa, nimesema hivi.
Nakuomba fanya hivyo.
Wewe kakae na mganga wako huko, mimi sitaki. Na makitambaa natupa.
Nakuomba fanya hivyo.
Mimi siwezi.
Mdogo wangu ana masharti ya mganga anakataa. Mdogo wangu kashindikana huyo.
Hey. Uko poa?
Niko poa bosi.
Niambie.
Samahani kwa kukupotezea muda wako.
Nashukuru sijali, wala hakuna tatizo lolote.
Bosi, sitazunguka sana. Wala sitachukua muda wako mwingi.
Kiukweli nimeamua kuacha kazi.
Ndio.
Bosi, wewe hujui tu.
Hebu subiri, subiri, subiri Karen. Umeanza kunywa pombe. Una utani na mimi, yani sasa hivi unakuja kazini umelewa sasa, si ndio? Hebu niangalie.
Bosi, sijawahi kuongea kwa sauti juu yako. Sijawahi kukupandishia sauti hata siku moja, lakini leo bosi, naomba unielewe. Naacha kazi. Sitaweza kuvumilia vitisho kila kunapokucha.
Please.
Tena ikiwezekana bosi, mimi hata hapa wilayani nahama. Kwa sababu maisha yangu hayana amani. Inafikia hatua mimi natishiwa bastola. Toka nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu, sijawahi kuona bastola. Bastola mimi bosi? Hapana bosi, mimi naacha kazi. Hapana, hapana bosi.
No, Karen, zile ni mbwembwe tu.
Hapana bosi.
Wewe unaamini vipi kama kwenye ile bastola kuna risasi? Trust me, hakuna kitu chochote kibaya kinachoweza kukukuta. Nipo tayari kukulinda kwa gharama yoyote ile. Ni changamoto tu za familia yangu, tafadhali. Sio kwamba nalipuzia hili swala, nalifanyia kazi. Najua upo hatarini katika maisha yako, lakini nikuhakikishie kwamba mke wangu hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Namjua tu yule ni mkorofi, anachotaka ni kufanya vile kwamba mimi nisijue chochote, lakini najua everything what is going on.
Bosi, bastola mimi toka nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu sijawahi kuona bastola, lakini nimeiona live.
Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mke wangu hawezi kukufanya kitu chochote. Yaani mimi mke wangu yupo hapa kwenye mkono wangu mimi. Ushaelewa? Kwenye swala la usalama wako na kuhakikishia you'll be safe. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kutokea. Tafadhali naomba niamini.
Bosi.
Nitakulinda kwa gharama yoyote ile. Hivi unajua jinsi gani ambavyo nakutegemea kwenye kampuni? Please, hapa mjini nakutegemea sana. Sitaki uishi maisha ya kutangatanga. Please mama.
Sawa bosi.
Okay, nataka urudi ofisini ukafanya majukumu mengine, uendelee na kazi nyingine. Na file urudishe tafadhali. Please.
Vipi mrembo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umechelewa sana kuja? Ulikuwa wapi?
Kwani hujui kama nilikuwa shule?
Naelewa ma. Sema nini? Chelewa sana. Kuna sehemu nitaka kwenda. Sasa sikia, tuachane nayo. Unajua nimekuitia nini?
Sijajua.
Kama nilivyokuambia siku ile. Unajua mimi nakupenda sana kutoka moyoni. Nakupenda. Umeelewa?
Kwani hujui kama mimi ni mwanafunzi au?
Najua, lakini kumbuka kuna maisha baada ya shule. Ukimaliza shule utakuwa nani labda, eh? Nisikilize. Mimi nipo kwa ajili yako msichana. Na ndoto nyingi kuhusu wewe. Sawa?
Kwa hiyo
Mimi nataka ukimaliza shule twende twenzetu na nini South mrembo. Umeelewa? Si umenielewa? Je, uko tayari? Hmm? Fanya kazi zako mapema unikute. Umeelewa? Au unasemaje?
Jimmy. Kwa hiyo, yaani hizi ndo biashara unazozifanya. Unanipigiaga simu, niko busy, niko busy, ndo kazi zenyewe unazozifanya.
Kazi gani?
Jimmy, yaani wewe ni wa kudate na wanafunzi, huyu mtoto.
Kazi gani hiyo?
Yaani Jimmy wewe ni wa kunichanganya na huyu mtoto.
Ah. Ah. Hani. Sikia. Unazalisha hivyo.
Yaani mimi nakudhalilisha.
Unazalisha hivyo.
Ila ulichokuwa nakifanya wewe haujidhalilishi, si ndio?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Tulia, tulia. Una paniki. Huyu si mtoto wa dada yangu.
Jimmy, mtoto wa dadako. Mimi nimekusikia muda mrefu.
Huyu ni mtoto wa dada yangu huyu.
wewe ulikuwa unanitongoza hapa.
Ah, wewe,
Unaona?
Wewe ulikuwa unanitongoza hapa.
wewe.
Wewe nini?
Nakuheshimu unajua.
Jimmy.
Nakuheshimu. Wewe hujaja kuomba hela madaftari hapo.
Jimmy.
Wewe hujaja kuomba hela madaftari.
Wewe ulikuwa unanitongoza?
Jimmy, usigombane na huyu mtoto.
Sikia mimi, sikia. Sikia, sikia, sikia.
Sawa. Nisikilize Jimmy, sawa? Sitaki kusikia chochote. Yaani kuanzia leo Jimmy usinizoee. Sitaki mazoea na wewe.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
No, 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 no. Nisikilize. Sitaki uongee. Yaani Jimmy kama hautaki tufikishane pabaya, naomba unyamaze. Nisikilize mimi ninachokiongea, sawa? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Halafu sasa kinachofuata hapa, ninafuata funguo zangu za nyumba, ninafuata vitu vyangu vyote.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Sijui kama umenielewa.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Jimmy, usiniite kipenzi.
Huyo sio mtu wangu.
Mbavu.
Umefanya nini sasa wewe? Umefanya nini?
Wewe kumbe hapa ulikuwa unanitongoza, kumbe una mtu wako, si ndio?
Umefanya sikia, sikia.
Nikome kuanzia leo. Kwanza ulikuwa unataka kuniharibia masomo yangu.
Unazingua bwana, sikia. Tamaa hizi kosa kote yani.
Pumbavu sana yani. Hivi kweli Jimmy ni wa kunifanyia hivi mimi? Unajua sitaki kuamini kilichotokea. Yaani nimemwacha mume wangu ananipenda, ananihudumia kila kitu, ananibembeleza, lakini nakuja tena mpumbavu kabisa, hana akili. Jimmy ana akili kweli? Yaani mapenzi yote niliyokuwa nampa, pesa, kila kitu, alafu anakuja kunifanyia. Mungu wangu. Mungu wangu, mume wangu nisamehe. Mume wangu, hata kama unisikii lakini naomba unisamehe, maana nimekukosea sana. Hivi kwa nini nalia? Kwa nini nalia? Si niko na mwanaume anayenipenda. Huyu Jimmy ni mpumbavu tu. Mjinga sana, yani nimejitoa kwa kila kitu. Nimetoa mwili wangu, nimetoa pesa tena za mume wangu, alafu nakuja kufanyiwa. Unipe uvumilivu, maana ninachoweza kukifanya.
Sorry, tunaweza kuongea?
Yes, tunaweza kuongea. Karibu. Karibu kiti. Pendeza. You look good. What's wrong? Sio kawaida yako siku kama huko.
Babe, sorry.
What for?
Unajua babe,
And so what for? Kuna tatizo gani?
naomba nisamehe.
What for, mama? Sababu nashindwa kukuelewa kabisa kwamba unapozungumza unasema nikusamehe na mimi sijui ni wapi ambapo umenikosea kwa sababu mimi naishi nawe vizuri humu ndani right now.
Unajua babe, naamini nimefanya vitu vingi sana vibaya kwako.
Like what?
Nimeishi na wewe yani kama sio mke, yani nimekuwa sikuheshimu, nafanya vyovyote ninavyojisikia, sikusikilizi. So babe, nimeamua tu nikuombe msamaha ili tuishi kwa amani. Nataka niishi na wewe kama mke anavyostahili kuishi na mume.
Nilishakusamehe siku nyingi tangu ulipokuwa ukikosea nilikusamehe, maana kufanya kosa si kosa, ila kurudia kosa ni kosa. So kila kosa ulilokuwa ukilifanya mimi kwako nilichukulia kama darasa tu. So naamini ulipitishwa katika darasa na sasa hivi umekuwa mwanafunzi mzuri na umehitimu na sasa umekuwa mwanamke bora. I trust you. So sidhani kama kuna sababu yoyote ya wewe kuwa na wasiwasi katika hilo.
Naomba uniambie tu umenisamehe ili moyo wangu uwe na amani.
Babe,
Please, don't do that.
naomba nisikilize. I love you. And I mean deep down from my heart. Sitaki kuona ukilia, sijakuzoea hivyo. Nakupenda. Yalishakwisha. Sawa?
Right now nataka tuzungumze kuhusu future, kuhusu watoto wetu wa baadaye na pia maisha mengine. So haya, achana nayo. Najua Mungu akupitisha huku kuweka katika sehemu ambayo ni sahihi, kama sasa hivi ambapo unatambua umekosea. Najua haukufanya kwa kumaanisha wewe. This was not your plan. But right now naweza nika trust you, this is your plan to be a good woman. Yeah, I love you. So just come close, don't cry, baby. Come close. I love you. Unaelewa?
Yes, babe. Asante kwa kunisamehe mume wangu.
No, usinishukuru kwa kusamehe, labda nikushukuru wewe kwa kujua kwamba umekosea. Sawa? Cheka basi mama, you're so beautiful. I love you.
Love you more.
So, right now ulikuwa na ratiba gani?
Ah, unajua babe, apart from kunisamehe, nina surprise yako.
Surprise, surprise gani? Come on. Which kind of this surprise?
Subiri kidogo, nakuja.
Utaniua, si unajua mimi sasa hivi ni pressure kibao mama.
Don't worry. Nakuja babe.
Where to?
Nakuja sasa hivi.
Where to right now?
Niko tu hapa around.
Midnight. Serious.
Yes, I'm coming.
I'm here. Just keeping wait for you right now.
Okay babe, I love you.
Okay. Love you too, babe.
Okay.
Yes. Yako wapi? Yako wapi? Eti piga mwanamke, piga mwanamke.
Surprise.
What? Oh.
Hello.
Oh man. Yeah. I'm so happy.
Babe.
Umeona? Za siku.
Nzuri kaka.
Karibu nyumbani.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante kaka.
And get serious. Umemtoa wapi?
Babe, come.
Yaani, unajua mtakuja kuniua hapa ndani siku moja.
No, hawezi kufa. Unajua nini Mungu? Tumkaribishe mgeni, aoge, apumzike, then tutaongea hayo mambo mengine.
Kwa nini tusiongee sasa hivi? Na nafikiri ndio muda mwafaka kuzungumza.
Tutaongea babe.
Eti brother. Welcome home brother. Karibu sana nyumbani.
Asante kaka.
Karibu sana.
Asante kaka.
Feel free and feel free and whatever.
Nimefurahi sana kukuona kaka.
I'm so happy to.
Shemeji karibu. Feel at home.
Asante shem.
I got a lot of things to talk to you bro. Nina vitu vingi vya kuongea nawe.
Hata mimi mwenyewe kaka.
So, hebu nahitaji upate utulivu kwanza. Nadhani unajua niko na shauku ya kuongea na mdogo wangu. Hebu naomba upate maji kwanza, upate utulivu, upate chakula. Yaani leo na mazungumzo ya kuzungumza na nyie, sidhani kama tamaliza usiku kucha. Tafadhali.
Kaka, niko chini ya miguu yako.
What bro? No, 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 no. Wake up. Simama, no, simama. Simama. What you trying to do, brother?
Naomba unisamehe sana kwa yale yote niliyoyafanya.
Kwa kipi? Kwa kipi?
Najua ulipenda sana nisome kakaangu. Bado nilikuwa no, kwa hiyo kakaangu, mi kuanzia leo nipo tayari. Yaani hata kesho nipo tayari kufanya process zote ili niweze kwenda chuo.
Edson, Edson. Haujachelewa. You still young, brother. You still young. Hakuna chochote ulichoharibu. Mama, kuna kitu ulichoharibu?
No, mama.
Umri bado. Unaenda wapi? Una haraka gani?
Shemeji, usilie basi.
Come close. Nisikilize. You're a man. Nisikilize, you're a man. Nisikilize. Hautaweza kuteseka kama mimi kaka yako nipo hai. Nachukua nafasi ya baba yako. Si unanielewa? So utasoma, utapata chochote unachokitaka. Si unaelewa? Na nipo tayari kukusupport katika kila unachokitaka right now. So hata uwe MC sijui nini chochote, nipo tayari kufanya right now. So don't cry. Don't cry.
Kweli kaka.
I'm sure and I mean kila kitu.
Nisupport kwa kila kitu.
Don't cry. Don't cry. I mean. I mean. Yaani sitaki kuona ukilia. Yaani wewe na huyu ndo mmebaki kuwa faraja kwenye maisha yangu. Yaani wote wawili sitegemei kuona mtu akilia. Please. Please bro. Please don't cry. This is your home. Tunaelewa?
Hapa ni nyumbani kwako. Kaa na amani. Sitaki kuona ukilia, sawa? Yote yaliyotokea yameisha, nimekukosea, umenikosea. Sio kwamba walivyokuwa haupo hapa nyumbani mimi nilikuwa naishi na amani. Si unaelewa? So don't cry. Don't cry.
Asante sana kaka.
Okay. Cry. Naomba muandalie kile chumba pamoja na maji, kila kitu.
Shemeji. Asante sana.
I'll be ready right now.
Twende basi, twende.
Tukishafika hapa ndio story ambayo nakwambia. Umeona? Kwa hiyo mwanangu, tukifika hapa swali inaanza mwanangu, sasa. Au sio?
Mm.
Kwa ndio hivyo. Vipi lakini unajua kwanza leo nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Of course nimefurahi sana.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi.
Sikutegemea sana yani blaza yako kukupokea. Maana imekuwa ni kama surprise. Mwanzo ulikuwa unaruka ruka hivi sikuelewa, lakini siku naona smart.
Wewe.
Haya ndio maisha sasa ambayo mimi nilikuwa nategemea kwako. Ndugu yangu.
Rafiki yangu, mimi nashukuru sana, yani nashukuru sana kwa yale yote ulionitendea kipindi kile. Pia nashukuru kakangu mimi alinielewa. Alinielewa pia.
Ndio kitu ambacho mimi of course ninajiproud kukisikia. Unaona? Amani inapokuwepo ndani ya familia of course siku zote ndio maisha yenyewe.
Ndugu yangu, kitu ambacho natakiwa nikwambia na siku hizi tatu naelekea college kwa ajili ya kusomea MC.
Acha basi. Brother yako amekubali?
Kubali kunisupport kwa kila kitu ndugu yangu.
Ah. Mwanangu hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo nitawamisi sana, nitawamisi washikaji zangu wa pale chini pale, kumisi sana.
Kwa hiyo mwanangu unaenda kupanda ndege.
Ndio hivyo.
Utawapa hai sana mwanangu yani.
Ah, hakuna no.
Nakuombea sana kwa
Kasukwe anachokipata kinamtosha.
Wewe.
Anaga
Wewe mzee wewe. Ehe. Naomba unieleze. Siku ile ulikuwa unajua siku ile uliongea sana wewe mzee. Uliongea sana siku yafu sikuwa na mood nzuri. Kwa hiyo nitunza siku ile nikupanie leo. Ehe. Yalikuwa yanakuhusu nini wewe? Unajua mzee ungeacha umbea wewe mzee. Tutakuja tukuvalishe madela wewe mzee, umbea wako kuingia mambo yasio kuhusu kama vile mwanamke. Unajua siku ile ulikuwa unaongea maneno sana, maneno mengi. Oh mara oh ali hujui kutongoza. Ali unaogopa mademu, sijui nini. Yalikuwa yanakuhusu nini wewe mzee? Mbona kama vile mwanamke utavalishwa dela wewe mzee, angalia wewe uoze wako utakuja kufa vibaya wewe. Kaangalie kalivyo. Ka umbea tu. Hivyo mzee una shida gani kwanza wewe?
Hivi haya macho yangu au hivi dunia kwanza imekuwaje jamani? Wewe kwanza, wewe una mtoto wa kiume unavaa dera.
Yanakuhusu, yanakuhusu wewe, yanakuhusu.
Dera.
Yanakuhusu nini? Unajua mzee umbea wako. Wewe ndio ulisababisha mpaka Judy anikatae wewe. Kwa sababu unacheka sana, unacheka sana. Oh, mara sijui kutongoza, mara siongei, wewe. Sitaki ufuate mambo yangu. Mimi nakwambia tu mzee, yaani mzee nilikuwa nakuheshimu lakini mzee.
Kidole hicho. Kidole hicho. Kidole hicho.
Mzee.
Kwanza nahisi kijiwe changu leo kimepata rangi. Haki sitauza leo.
Ah. Kwa hiyo mimi ni laana sio? Mimi ni laana sio?
Kwa sababu kwanza sasa kama vijana, kijana unavaa dera.
Yanakuhusu nini wewe?
Unavaa dera.
Yanakuhusu.
Dera.
Nimekuvalia wewe kwa sababu ya umbea, lazima nikuchambe, lazima nikupe yako wewe umbea wako wewe mzee wewe. Wewe.
Mungu wangu.
Unaona kama vile mwanamke vile.
Mungu wangu, Mungu rehemu, kizazi hiki kimekwisha.
Wewe
Mtoto wake unavaa dera. Umepatwa na nini? Kijana mdogo, kijana unaingia kwenye genge langu. Umenivalia dera. Unakuja kuniletea nuksi kwenye kazi yangu. Hivi kweli kweli hivi leo nitapata hata mteja kwa kweli?
mzee, siku nyingine ukirudia mzee, utajua kwamba Ali ni nani. Pumbavu. Sura mbaya.
Hebu nenda nitolee mkosi. Nenda nitolee mkosi. Nenda kavalia madera huko.
What is going on there? Nini kinaendelea?
Babe,
Vipi, hauna malaria nini?
I'm okay.
Mbona kicheko?
Yes.
Niambie. Kuna fuatilia fuatilia sana hapa masuala ya siasa, jua nchi inaendaje, so niambie kama umekutwa na malaria, tufanye utaratibu tuingie hospitali sasa hivi tuchukue madawa huko, tuchukue nini wazi dozi. Niambie.
No. Mimi sina malaria, sina UTI, sina chochote. Sema babe,
Nini tena?
nimepima.
Nini? Hebu subiri kwanza. Nimepima nini tena?
Sikiliza. Nimepima. Dokta ameniambia. Ameniambia soon nitakuwa mama.
Get serious.
Yes.
Naongea nini? Unataka kuongea kitu gani?
Babe, mimi ni mjamzito.
Serious.
Yes.
Yaani unachoongea ni serious. Yaani umetoka hospitali, umecheki mkojo, umepima kila kitu.
Kwani huniamini? Yaani unaelekea kwa baba. Soon.
Babe.
Yeah.
Come on. Just come close. Get serious.
I'm serious.
Yaani unajua jinsi gani ambavyo ninavyopenda watoto. Na ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nakitarajia na kukitegemea kwako. So get serious, sitaki uniogope.
Baby, I'm serious.
Hivyo unajua siku hizi una utani sana.
Baby, kwani mimi naweza nikutania kitu serious kama hiki?
Na unajua jinsi gani ambavyo unahitaji mtoto for a long time. So nikijua unaniongopea utakuwa disappoint sana.
Kwani huoni hata nimefurahi tofauti na nilivyotoka?
Oh my God.
Come on.
So mimi Tito Baba, from now, babe, I love you.
Yeah. Thank you.
And then kitu ambacho nataka ukifanya, yani sijui nianze mashopping mapema, nataka tutoke tu Dubai kwanza, yani mtoto kabla hajazaliwa, mabaskeli, mavitu kibao, yani everything. And right now we're going to have a kid. So proud of you, B. I love you.
I love you more.
Come closer. Just want to hug you, right? I love you so much. Yeah, I got something here right now. Habari zenu jamani? Mnaendeleaje na majukumu?
Kwema kabisa bosi. Nimeitikia wito wako.
Okay. Nafurahi sana kuona hapa. Hasa wewe, nilitamani sana uwepo hapa pamoja na Karen. Yes. Nachoweza kusema kwamba tunafurahi pamoja mimi na mke wangu kwa kuitikia wito huu. Yes, tulikuwa tuna mawili matatu ambayo tulikuwa tunahitaji tuzungumze kama familia, kwa sababu tukiwa nje ya kazi sisi ni family kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukanikosoa mimi nikakukosoa wewe. Yes. Na tukaendelea kuishi vizuri. Yes. So kiukweli mimi leo nina furaha ya ajabu sana. I'm so happy. Yaani kitu ambacho siwezi kuelezea. Nadhani mke wangu anaelewa. Nowadays I'm so changed. Nimebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kidogo naona hata mwili wangu. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sure.
Yes. So I'm so happy kuwaona, lakini vile vile kuna mambo ambayo nataka tuzungumze kwa sababu bila upendo tunakuwa si kitu sana kwenye maisha. Maana Mungu atuagiza upendo. Yes. Hebu tupate kinywaji kwanza. Naona kama mmekaa ki.
Shemeji, unajua mimi ni binadamu. Kuna mambo mengi nilikufanya, nilikukosea, hadi nishawahi kukufukuza nyumbani kwangu. Lakini hayo tu ni mambo ya kibinadamu. Naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Nishakusamehe shemeji yangu.
Yes, nataka tuwe tu kama zamani tulivyokuwa na amani yetu, tulivyokuwa marafiki. Nisamehe sana. Karen, najua nimekosea pia.
Nimefanya vitu vingi sana vya ajabu kwako. Lakini naomba unisamehe. Naomba hayo yote ya nyuma yapite.
Madam, mimi hata sina cha kusema kwa sababu kama mwenyewe umelitambua kosa lako na unajua ulifanya mangapi kwangu na ulinifanyia vitu vikubwa sana kiasi kwamba viliweka kazi yangu katika hatari na maisha yangu pia. Nilikuwa naishi na wasiwasi. Lakini pamoja na hayo, kwa kuwa umeamua kujishusha na kuomba msamaha, mimi ni nani nisikusamehe? Nimekusamehe kwa kuwa na amani.
Nafurahi kusikia hivyo Karen. Asante. Okay, asante kwa kunisamehe.
Alright. Mimi nafurahi sana na nafurahi kuona wote kwa pamoja mkiwa na furaha na mnatabasamu kwa pamoja. Nyinyi ni watu wangu wa karibu. And nataka tuendelee kutembeleana. Next time at your home. Mimi na familia yangu tunakuja.
Karibuni sana.
Sure.
Karibuni sana.
Next weekend. Naomba kwanza tugonge cheers one time. Yes. Yeah. Yes. Yeah. This is kind of life for me. Yes. Sio kila siku zile.
Nimefurahi sana.
Yeah. Alafu unajua Disemba hii nataka tuwe na trip kama wafanyakazi pamoja na familia yangu, nataka twende.
Kwa kitu kizuri sana.
Yes, nataka kama sio China basi ni Dubai kidogo tukale maisha yani, yeah, tuone maajabu ya dunia kidogo.
Wow.
Sio tunakuwa tunafanya kazi pesa haijulikani inaenda wapi jamani. Nani anatumia? Hebu tuenjoy jamani, tuenjoy.